Guys, habari ya leo. Hopefully everybody is doing great, me myself as well. So today episode would be now my life in Germany, but before that nataka niwapeleke kwanza kidogo nyumbani, mahali nilizaliwa, mahali nimesomea na ikakuaje ya kwamba my destiny ilikuja Germany. So kitambo kitambo kitambo, 18 years ago, I was living in a place called Kabarnet in the county of Baringo. Na pia nilisomea huko in AIC Visa Oshwal, alafu nikatoka hapo hivyo nikakuja nikasomea Kituro High School, my high school, for 4 good years. So nilisoma primary hadi 2005 and then sorry, hadi 2005, yes, and then 2006 nikajoin Kituro High School, nikamaliza 2009, nikaamua kwenda Goetheinstitut, nikaenda nikasoma, nikatoka hapo nikajaribu, nikaona mambo haijaenda vizuri, nikaamua sasa nikaenda college. So nilisomea University of Eldoret, ingawaje tulikaa sana kwa sababu kulikuwa na a lot of so many strikes na ikatufanya kwamba tuka spend more time in the university. But in between tumekuwa tukifanya, nilikuwa nafanya internships hapa na pale, na nimefanya internships almost in three places: two places in Naivasha, one place in Bogoria Spa, and that became, in fact, Bogoria Spa was like my first home of hospitality, and I really loved that place. I loved Chef Paul mwenye alikuwa anajaribu yani kutufunza how to go about hospitality. I knew now a lot of cooking. Sasa nikaingia kwenye ulingo wa machakula na tukapika tukapika tukapika, tukakuwa marafiki na wale wengine wenye walikuwa pale, akina Viola, akina Nancy, who is now my best friend. Alafu tukatoka hapo, yeah, sasa nikaenda nikamaliza shule. But before nimalize shule, wacha niwapeleke kidogo how I came to now my German. So ile wakati nilikuwa high school, I studied German as a foreign language kwa sababu kulikuwa na hiyo offer, only that one language, and I thought, why not? Kwa sababu mi sikuwa napenda mambo ya shamba, nikasema sitaki agriculture, nikasema wacha nichukue language, na hivyo ndo ikawa. I was a very poor performer, really. Kwanza the first year, form 1, I think hata mi nilikuwa wa mwisho, nilipata 53% na wale wengine walikuwa wamepata almost 80% na wengine 90%, so mi nilikuwa wa mwisho. But hiyo haikunifanya kwamba nitulie kwa kufanya more of the language. So nikaamua kuwa machachari, nikatafuta mwalimu, nikafanya a lot of so many research na nikakuwa yani nimetamani sasa kukua mpaka nikajiuliza kwa nini wengine walipata hii marks na mimi sikupata good marks. So nilikuwa very strong in that sector, hata kama najua nilifail, but I really tried my best to be somewhere. So wakati ilipofika form 2 mwisho mwisho, ndio nikaanza kuona the results of my hard work. Nikaanza kuperform vizuri, nikaipenda lugha, lugha ikanipenda, nikaanza kuiongea lugha nikiwa form 3. Hata nakumbuka there was a German guy mwenye alikuja kwa our school, and this German guy was really interested on the way I could speak the language. Really, I was almost speaking the A1, A2 really fluently, na alifurahia. Na tukafanya some projects kidogo na yeye on how to go about with the language. Na hata I remember on that time nikiwa Kituro High School kukuwa na Friday parade, na nikaitwa huko niende nimkaribishe na Kijerumani. So that was really a beautiful memory. So niliona ya kwamba kuna uwezekano wa kuendelesha Germany yangu even more. So nikajikakamua, after venye sasa ile wakati nimemaliza form 4, I was even the best in that school.
But I know I don't want to make this video without mentioning that one person who really helped me, yani alinijenga pia, apart from the teachers, Mr. Arista na Mr. Arista na another, there was another madam, I forgot her name, but there was this guy called Elias. I do not know if you guys know Elias. Elias alikuwa a simple, calm guy. Alifariki kimchezo mchezo tu, like they were about to do form 4 wakati bado nilikuwa form 3. They were about to do form 4 na they were given a break, at least waende huko Kirdam, waende wajivinjari na wengine, na kukakuwa na accident ya kwamba walikuwa wameenda kuogelea and then all of a sudden alizama and nobody knew ya kwamba he was not in the group. So my days later they went to find him, and that was a sad story. So mimi nikadhani Elias was really the best among everybody, even more than us. Huh? And I thought, why not? I can try to fill his space, but I could not. I tried. He was really the best. We lost the best person. But well, I continued. I emerged to be one of the best, in fact, the best in that category of Form 4 wakati nilipomaliza, na hiyo ndio ikanipatia motisha kuendelea tena. So after hapo hivyo nikaenda nikajaribu Goetheinstitut, ikakataa. So ndio maana mimi na babangu tuka decide it's much more easier, better kwenda university, and that's why I registered for the university for hospitality and tourism management hiyo wakati. So well, I love the German though. Ilibaki, bado ilibaki, lakini nikaamua kufanya another language, that was a French course. I tried doing Chinese sometime in 2000, when was that? 2000, about 2009, 2010. So after tu nimemaliza my high school, I wanted to do Chinese, but it was very difficult. So I tried to do French in school, and I loved the language. I was one of the best in the school also, but I was not the first, I was not the second, but I also loved that language. But after that hakukuwa na mtu mwenye tungeweza ongea naye French, and hivyo tu ndo ilipotea. So after that nikakuja nikatoka. So I came out of university after those about 5 years. In between nilikuwa nafanya my internship, kurudi shule na nini na nini. So after hizo masiku zote nimemaliza, nilikuwa bado nimeshapata kazi Nairobi. So I decided to continue with that work as a waitress. Na I was very happy because I could now exercise the French, a little bit French, which I had, and most of the German. But sikuwahi patana na mtu mwenye ako mchangamfu kuongea Kijerumani, na hapo hivyo ndio mambo yakaanza sasa. Nilifanya for almost 2 years, alafu kukakuwa na huyu Mjerumani hakuwa anaelewa maji au sparkling water. He wanted like sparkling water, but yeye alikuja na lugha yake akisema, "Ich will Mineralwasser." So of course, most of my colleague hakukuwa na mtu mwenye alikuwa ana speak a second language, and I was the one who was now able to serve this guy. So I went there and I asked, "What do you want?" I say, "Mineralwasser." Then I said, "God, I know this. I know this language." And I said, "Let me serve him." So I thought we have only two types of water. Tulikuwa na mineral water, is now the sparkling water and the still water. So I decided to serve him the mineral water, what he wanted. And he said, "Yeah, this is it. This is the mineral water which I really wanted." And he was so happy because I totally understand. Mtu kama huyo akikuja huku na hajui lugha na amepata mtu wa kwanza after 2 weeks mwenye anaongea lugha yake, definitely atakuwa happy. So hapo hivyo ndo mlango wangu ulifunguka with this language.
Alitaka sana kwamba on my free time nimpeleke places na nimuexplainie, yani nifanye kama, hey, inaitwa nini kwa Kiswahili? Like translator. Let me just say that. So nikamsaidia on my free time. Hata in fact sikuwa nataka pesa yoyote. I was just happy to speak the language with him and I was happy. So we were all perfectly okay with each other speaking the language, and I did not even expect the money. Of course I got some money, but it was not really of my priority. So I decided to just take him around. So tukafanya biashara. So tukafanya biashara na huyu mzungu, tukafanya biashara, tukafanya biashara, tukatuma na half a pallet ikuje Germany because of the things the Kenyans are making with their hands, like handmade stuff. Nikamtafutia client, customers, no, nikamtafutia those handmade guys wenye walikuwa wanafanya na mikono zao, wale si the middlemen, sasa wale wenye wanauza from Masai Market. Na from there sasa nikapata sasa hiyo contract. So hata mahali nilikuwa naishi nika upgrade, nikaenda nikaishi Westlands, nikaishi hapo mpaka 20, yeah, 2018. So niliapply a lot of so many visas, like two ones for business visas. Nilikuwa nataka kuona sana how is Germany, if that's a place where I could live, but it was really impossible. So wakati niliingia tena Goethe-Institut ndo nikapata information, nikaanza kufanya B2, nikapata information, nikaambiwa you can do this, you can decide if you guys like each other, maybe you guys can get married. And people wenye walikuwa wako Goethe-Institut walikuwa na a lot of experience. So nimeapply two visas, imefail. So nikasema okay, there was like a fling sasa in the beginning, but haikukuwa. So anyway, so hiyo wakati venye tumeshamaliza kufanya biashara, tulikuwa tunaenda sasa places together, tukaanza kusikizana, hata uhusiano wetu ukaanza kugrow even more than the normal, and we just came together, tukaanza kusikizana mambo mingi sana, na najaribu kusema we started loving each other. I loved the way he was treating me and he loved the way I was treating him. And tukapendana sasa. So tukapendana na nikajaribu I think nikajaribu sasa the second visa. Nilikuwa nataka kabisa kukuja Germany kuona maisha venye iko na nione exactly mahali niko, but all that was shattered. So nika decide, sawa tumeshapendana, si tuoane tu. Nikasema si tuoane tu, iko nini? So mimi nikasema, nikaambia Martin. Also Martin akaanza kuniuliza, how do you see if we do this? Me, I told him, age is not a number. I just told him age is not a number. Let's do this. So yeah, aka decide then, wow, that's it. Huh? Aka decide that's it. Tukakuja. Tukaoana. Hivyo tu. Hata nimejaribu tu kufikiria. Yeah, lakini nitakuja kuambia story ya how was it with my parents' reaction. Aki, I will tell you that story. You're going to love it. My parents' reaction, that was crazy. They kind of loved it. One loved it, one did not, and I really had a stressful moment. So tukaamua kupendana. Na hivyo sasa ndio journey yangu ya kukuja Germany ilianza. So I would tell you about exactly what happened hizo masiku zingine. I'm going to tell you what now happened, how I applied for my visa, na yeah, and how everything like really unraveled on its own. Yeah, so hii time nimesha apply two good visas, imekataliwa, na the second time I cried because why? Nimepatiana a whole, like I've opened all my heart to them. Oh, yani hata hakuna kaungo nimeweka hapo. So the third time I applied for the third visa. And this visa, I'm going to tell you on my next video. Okay, tuko pamoja? So nimejaribu leo kuongea Kiswahili. So msiseme hamjaelewa chenye nimesema. Nimetry kuexplain kabisa. That is only on my side. But Martin atakuja sasa kuexplain part yake on how we met. Yeye sasa ataji-explainia. Hiyo lazima nimkamate. Alafu akuje sasa explain. Sawa. So adios guys. Please subscribe to my channel. Alafu nitawapatia story.